Ndio maana huyu jamaa akaniambia lini tumeona progress yenu, na mimi kabisa hata kama sishiriki hapa, haki nitawanunulia keyboard mwezi wa saba. Utukufu wote ambao hata walikaa kando wakunje sasa wakunjoi. Kwa maana utukufu wa Mungu unafanyanga mambo ambao wengine waliudharau wakakudharau. Waulize ala, kwani kulienda namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Itabidi tu waone ule utukufu, waseme tumekubaliana na huyo. Tumekubaliana na huyo ndanda. Hakika lazima tuenjoy mkono, tumsupport, tumwekee biashara. Na si wakuu wa anga, ni watu wa kawaida walikuwa na wivu. Mkuu wa anga ndiye hawezi akakubali, lakini mtu tu ambaye alikudharau kwa sababu yeye ni binadamu, itambidi tu akuja akuunganike nawe. Ndio maana unaonanga wachungaji wanakuja hapa. Mimi sijawaita, I've not even called them, but kuna kila wanahitaji wapi?
Hapa.
Ni utukufu wa Mungu wanahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wameng'ang'ana na madhabahu na kanisa imekataa kabisa. Mwingine aliniuliza siri ni gani? Mimi miaka 15 sina washirika hata 15 hawawezi wakatosha. Maana kuna utukufu wa Mungu hauko katika ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi yako unahitaji utukufu wa Mungu. Si nguvu zako na si uwezo wako. Kwa nyumba yako unahitaji utukufu wa Mungu. Katika kampuni unafanya kazi mahali umeajiriwa, you only need the grace of God. Utukufu wa Mungu pale tu. Mambo ya kumbali, mambo yaende vizuri. Kwa hivyo neno la Mungu ikasema, je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu. Huenda ulikuwa unaona mwanzo si kitu. Huenda Januari uliona si kitu. Uliona mwezi wa pili sio kitu. Uliona mwezi wa tatu si kitu. Labda ulijaribu ikakataa, ukajaribu tena ikakataa, lakini uliona sio kitu imekataa. Lakini wakati kama huu mwezi wa saba, kuwa tayari. Kuwa tayari. Kwa sababu kile Mungu ataenda kuleta kwa maisha yako hakitalinganishwa na kile kilikataa last year. Hakitalinganishwa na kile Mungu alitenda mwezi ambao umepita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wakati wa Mungu akajidhihirishe. Soma mstari wa 4.
Lakini sasa uwe hodari,
Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana.
e Zerubabeli, asema Bwana. Nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana.
Nawe uwe hodari,
Mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi.
Tulia pale. Lakini sasa uwe hodari. Sema mwezi wa saba.
Mwezi wa saba.
Nitakuwa hodari.
Nitakuwa hodari.
Kwa mambo yangu.
Kwa mambo yangu.
Hodari ashindangwi. Akienda kwa mashindano, akumbali ashindwe. Lazima tumuone akiwa ameongoza. Haijalishi ni mbio, haijalishi ni ile ya mpira, haijalishi ni ile ya nini, ya kwamba hodari ni yule ambaye hutoka akiwa mshindi. Mwezi wa saba toka ukiwa mshindi. Kwa hiyo kazi yako toka ukiwa mshindi. Kama utaenda kwa hiyo kampuni kuuliza toka ukiwa umeshinda. Amen. Wacha uwe umepita. Haraka upesi.
Amen.
Linda anasemanga haraka upesi. Angai akaambiwa mwambie Joshua na mwambie huyu ambaye anaitwa Zerubabeli. Sasa ni wewe unaongelelewa, sio Zerubabeli. Ni hapo kuna Joshua na Zerubabeli, weka jina yako. Weka jina yako hapo. Sema mimi Paulo. Sema mimi Zerubabeli.
Mimi Zerubabeli.
Nasikia sauti moja. Sisikii majina tofauti. Sema mimi Paulo.
Mimi Paulo.
Asante, umeshinda. You are now becoming unakunja hodari. Bwana Yesu asifiwe. Sema lazima huo hodari ni upate. Lazima upate uhodari huo. Lakini sasa uwe hodari. Kama miezi imepita hukuwa hodari, sasa neema ya kuwa hodari uipokee. Sasa kibali cha kuwa hodari pokea. Maana ukikuwa hodari utaenda mbali mwezi wa saba. Utamaliza mwaka huu ukiwa hodari. Hautakuwa nyuma kwa maisha yako. Sawa, si amen? Lakini sasa uwe hodari. Sema sasa hivi. Mwezi wa saba. Nitakuwa hodari. Kwa maisha yangu. Kwa kazi yangu. Mimi nitakuwa hodari. Ukikuwa hodari kwa kazi yako, unafikiria watu watakosa kununua? Watakuwa wanakuona hivi wanasema, we, Huyu ndiye anauzanga sana, hata kama huna customer sasa wanakuja wananunua. Unauzanje na hata hakuna kubargain. Hiyo roho ya kubargain na mwisho wanaacha wachane watoke huko. Mungu asikubali kubargain kwenye hakuleti pesa. Maana wewe ni hodari wa kuuza. Utakuwa hodari wa kuuza kwa hiyo kazi. Wewe ambao umeianza kwa hii madhabahu, wewe ambao umeileta kwa hii madhabahu hii kazi yako, ninaomba Bwana aifanye hodari.
Amen.
Fanikiwa kwa hiyo kazi.
Amen.
Fanikiwa mahali pako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hicho kijiji unakaanga ama huo mji unakaa, kuwa hodari.
Amen.
Kwa hii kanisa kuwa hodari.
Amen.
Na ukitaka kuwa hodari hakuna kusikiza watu vile wanaongea.
Wanaongea.
Ikiwezekana toa macho kubwa hii
Nje. Tunamjua.
Maana anataka akuwe hodari na hataki kupitwa, lazima akuwe hivyo. Hodari haogopangi by the way, hata wakienda kwa mbio, Olu wa Max ashike hivi. Hatakangi kujua huyu ni mtall ama huyu ni mfupi. Yeye kila ana focus ni kushinda. Aende hiyo kamba akuwe yeye ndiye wa kwanza. Lakini shinda wengine hapa, ai, sasa mimi Esa ndiye nabii hapa. Mimi ninaweza toa laini hapa. Mtu mwenye anjui kwamba yeye ni hodari. That you can make it. Kwani ako wapi? Fanye hodari. Ninaomba Mungu atufanye hodari. Amen. Mungu anataka uwe hodari, usifanyike hodari kwa njia.
Amen. Amen.
Mungu anataka uwe hodari, hakuna kuogopa.
Kabisa.
Ati nitasimama anje niwaambie anje nitawahubiria anje. Kwani sisi huwa tunahubiri nini? Si hubiri hiyo unasikianga tukihubiri. Hata kama utasema Yesu leo amenituma na neno, na sasa tunahubiri neno la Mungu ya kwamba na Yesu akalia, and Jesus wept. Sasa wapendwa kanisa ya Yesu Kristo, leo Yesu anasema tulie. Tutalia. Tutalia, Mungu atupatie neema ya kulia na sio kilio cha vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu atakutumia kwa ile neema uwe hodari, useme vitu zifanyike. I tell you, tuambie and Jesus wept. Endwa manga Yesu yasema tuiye. Na wapendwa kanisa Yesu tulie leo. Tutalia hata kama ni kutoka asubuhi hadi jioni, na tutoke tumebarikiwa.
Amen.
Tukiwa hodari. Kwa hivyo wacha kujidharau, nitasimama niseme nini? Asia na Yesu aya endwa manga ituiye. Sasa una wewe wendi wako na wendi wa Ngai, tutalia. Na Mungu ataachilia neema ya watu walie. Bwana Yesu asifiwe. Na tutatoka katika kilio hicho, tutatoka tukiwa hodari.
Amen.
Mungu hutumia kila chombo chochote vile anapenda, lakini yako ni kujiachilia na kusema nataka niwe hodari. Karo, kuwa hodari kwa Sunday school, kuwa hodari Sharon, kuwa hodari teacher. Yule ambaye ni wa kurembesha madhabahu, wacha akuwe hodari kwa njia hiyo. Yule ambaye ni wa kutoa 10%, toa walalamike.
Amen.
Maana hapo ni hodari. Kila si watu wote wanajua kutoa 10%. Ikifika hapo, ai ngili 10 pesa, we ng'ang'ana na hiyo 1000. Mungu alitaka ikue moja, hakutaka ikue tisa, na ingekuwa ni tisa ubaki na hiyo moja, watu wangeacha Mungu kabisa, waambie Mungu acha tukae wewe. Lakini hakuna mtu ambaye hutoa 10% wapendwa ukaukiwa. Never. Hiyo ndio inapunguanga pesa. Hata nishinde kikuombea hapa, nimepanda huku juu kichwa ikiwa chini, itakuwa ni kazi ngumu. Lakini wengine mnapatanga kwa sababu neema hii na Mungu kwa sababu ni wa neema na rehema, unaona umefanikiwa. Lakini kwa nini uimbie Mungu? Mimi mwenyewe siimbiangi Mungu, hata natoanga na naongezea. Kwa level inatuma Sunday na naangalia Steve, sasa nitatoa hii kidogo hivi. Hebu jasikia ifike kama iteki tithe ni 2000 ama ni 15. Hebu ifike mahali namba inasomeka vizuri. Ni pesa niko nayo. Kegane na pesa undu manga itu ikala. Mungu azidi kutuongezea. As simple as that.
Amen.
Lakini ukisema ati hiyo ngiri moja usave ununue ngari, hautawahi nunua, utakuwa unasikia mtoto nyumbani ameumwa na sikwiro ama shosho. Umekusanya ukisema hiyo ndio unasave. Unasikia nini? Nyumba imechomeka nyumbani. Na hata ni jirani unaambiwa mnachanga pesa. Ndio ile pesa ulikataa kutolea Mungu ye.
Yeah.
Neno la Mungu inasema mtaweka pesa zenu katika mifuko iliyotoboka toboka. Kwani unajua inatobowangwa na nini? Mwai wa thela una nunu numa chate ni basedi, Mungu lazima ajichukulie. Ndio kama kwetu ilipandishwa. Hii maana wameongeza. Wasema sasa hawa wanaongeza ndio bila sababu yoyote. Ili sasa hiyo 300 nakatanga kutoa Mungu achukue kwa njia hiyo. Na utakataa kulipa renti ya wenyewe. Utailipa tu. Mbona nukuiba? Na uwe hodari ewe jina yako ambayo umeweka pale. Mwezi wa 7 ninaomba Mungu atufanye hodari.
Amen.
Ukienda mbioni hautarajii kushindwa.
Watoto wetu wanapokuwa shuleni watarajii washindwe. Umesikia mmoja amesema nini? I want to be number one. Anataka akuwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe hata wakati unananga ukiomba kabisa ukisema wakuu wa anga tunapigana vita, unapigananga vita wakushinde. Si unakuanga utaka ushinde. Kwa nini? Maana wewe unajua ni hodari. Basi kwa jina la Yesu fanyika hodari wa kweli. Fanyika hodari wa kweli. Tena nilimwambia na ukishinda kunipatia priority moja na achananga na wewe. Maana Mungu ashaniambia ile itafanyika. Nilimwambia mchawi ataenda. Hataenda lini nimechoka. Lakini Isaia anasema amehesabiwa masaa. Si nilikwambia wa kwako ataenda. Hivyo amekuja akabadilisha viatu, hivyo ndivyo anae. Na wengine wengi. Sio nikamwambia Penina sisi last year, najua wakati wa Mungu utafika na hataenda kukiwa kuzuri. Sio na mboya sia kwa tina waite na nete sia kiatiko na neema na nini, nilisema ataenda na Mungu alisema ataenda. Sio hata kama ni next year, ile Mungu alisema iwe itakuwa hivyo. Huko ndio ilito ndio ukitanizie miaki ila mwaki utaenda uboeka. Yule moto ambao hufai lazima uzidi kuongezea. Lakini part yangu niliplay na Mungu akaniambia tulia. Ndio maana anasema nilikuwa napitia mtume hata usiku. Anatembea bila uchi, bila nguo. Aambia tulia. Sarakasi ikifika hapo mtu amefika mwisho. Kasikia siku nyingine akasema amekuja amechukua pamba za watoto zimetumika na ile takataka. Nikamwambia shukuru Mungu kwa ploti yako umeletewa kanzu City County ya Nairobi ya kupangia. Akacheka sasa ananiambia mzee wangu nilimwambia kauza kwani ubasa wako ningetaka kumuona anakuanga aje. Yaani kabisa yeye anaona tumeajiriwa mfanyikazi, tumepewa mfanyikazi. Ameniambia shukuru Mungu. Nilipati leo utapeleka uchafu kwa dustbin. Yeye ndiye amepewa hiyo kazi. Kwani kuna kitu kilifanyika? Na ukaniita juzi tukaomba, nikamwambia bado. Si tumeomba ni kwenda anaenda. Na hiyo Mungu alimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu unataka uwe hodari. Wapendwa, lazima tukue na imani ya kuwa hodari. Ili ya kwamba kila ambacho ukaa tukitafuta Jehova, tukitafuta Mungu tupate. Kuwa hodari kwa kazi yako. Katika maombi yako kuwa hodari. Wakati unaenda kwa magoti unajua naombea hiki kitu. Wacha uwe hodari wa kukipata. Kama wewe sio hodari huwezi hata baraka huwezi ukapata. Hata shamba huwezi, lazima ung'ang'ane kama Sara vile aling'ang'ana. Kamwambia utatumia hii na hii ndio hii shamba upate. Hai, kabla kama yeye busha anje apostle over 7 years mandage kana kimbeza sitevo kidwa na thina mwao. Nikamwambia lazima ukuwe hodari mwaka huu. Lazima kama uko kwa hii madhabahu lazima shamba uipate.
Amen.
So Mungu akikufanya hodari, usijali ni nini wanapanga wanafanya fanya kufunga
Funga.
Tu nikakwambia sina shinda na mbenda. Mbona unajua? Ndio tunaombanga Mungu aendelee kuiona kwa mtandao aibike.
Amen.
Ndio wakasema njuzi ya bosi Juma tu kwa no kudhima wa sasa hivi.
Kweli kabisa.
Analala kwa nyumba vizuri. Nilipata hata nienda kwake saa hii hata halali.